Siku chache zijazo ndio mwaka huu utakuwa nao umeelekea ukingoni na kupisha mwaka mwingine. Tafadhali karibu jumuika nasi kuanzia hatua hii mpaka pale saa 2 za asubuhi. Lakini tuanze na taarifa ya habari.
Na habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, hujambo na karibu katika awamu ya kwanza ya taarifa ya habari. Langu jina ni Florence Mavindi. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge amekabidhi vitambulisho au vya wafanyabiashara wadogo wadogo vilivyotolewa na Rais Dr. John Magufuli kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri za mikoa na kuwataka walisimamie zoezi hilo na kuhakikisha vinatolewa kwa walengwa. Akizungumza katika makabidhiano ya vitambulisho hivyo jijini Dodoma, Dr. Mahenge amesisitiza kuwa kuhakikisha kwamba fedha zinazotokana na mpango huo zinapitia mamlaka ya mapato nchini TRA. Tupate taarifa kamili kutoka kwake Anet Andrew.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge anakutana na wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa mkoa wa Dodoma na kuwakabidhi vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo vilivyotolewa na Rais Dr. John Magufuli ili kuwatambulisha wafanyabiashara hao. Dr. Mahenge anawataka viongozi hao kuhakikisha zoezi hilo haliingiwi na dosari yoyote.
Maombi yangu kwa viongozi wenzangu ni kusimamia vizuri, kusimamia kwenye ugawaji, kuandaa taratibu ambazo zitakuwa hazina usumbufu, taratibu ambazo ni friendly, lakini vile vile kusimamia kuona kwamba fedha zote zinapitia TRA kwa kupitia akaunti ya RAS. Utapata maelezo kwa wenzetu wa TRA ambao tunao hapa. Tunategemea liwe ni zoezi ambalo lionyeshe zaidi mahitaji kuliko tena kero kulalamika kwamba kuna mtu kampa sijui ndugu yake, kampa rafiki yake. Zifuatwe taratibu ili wale wahusika ndio wafanye ndio wapate.
Meneja wa mamlaka ya mapato TRA mkoani Dodoma na katibu tawala mkoa wa Dodoma Kesi Maduka wakaelekeza namna ya kugawa vitambulisho hivyo.
Mtu yoyote ambaye mauzo yake yamezidi milioni 4 kwa mwaka, huyo hastahiki kupata hiki cheti. Lakini vile vile asiwe ameshawahi kupata cheti cha utambulisho wa mlipa kodi, TIN number. Tunaogopa watu wasije wakatoka kwenye biashara mama wakaanza kuingia huko.
Lakini kwa kuanzia sasa itabidi tutumie means zozote ambazo ziko pale kwenye halmashauri. Kama anaweza nani posi inaweza ikachukua ikazihold for a while, ikaingia kwenye account ambayo inaweza kuzihold, ama la sivyo ziwe ni day to day zinakuwa posted immediately kuja kwa nani kwenye account ya RAS.
Baadhi ya wakuu wa wilaya wa mkoa wa Dodoma wameahidi kulitekeleza zoezi hilo kwa ufanisi.
Kwa hiyo jambo hili kwanza kabisa ni la kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, sasa tumepokea hivi vitambulisho. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba haki inatendeka na wale wanaokusudiwa kuweza kuvipata kweli waweze kuvipata, ili tuweze kuokoa lile kundi la wajasiriamali au wafanyabiashara wadogo wadogo ambao kiukweli kabisa wana mahitaji makubwa ya kuweza kukuza mitaji yao ili waweze kujitegemea.
Hii ni ishara nzuri ya kutambua wafanyabiashara wadogo wenye vipato vidogo wanyonge kwa kuwarasimisha kwenye mfumo rasmi wa serikali, lakini pia kuwatambua na wanavyozidi kukua. Nadhani ni ametengeneza tax unit nzuri, lakini kwa hatua ya sasa manake hawatakuwa wanalipa kodi kwa wale wenye kipato chini ya milioni 4 kwa mwaka.
Kwanza wananchi wamehamasika sana. Tangu siku Mheshimiwa Rais ametangaza vitambulisho hivi, mara kwa mara tumekuwa tukipokea simu za kuomba utaratibu wa jinsi ya kupata vitambulisho hivi, na mpaka muda huu tumeshaanza utaratibu wa kuandikisha kutoka ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji, ngazi ya kata na hatimaye majina yale yameshafika ngazi ya wilaya.
Kutoka jijini Dodoma, Anet Andrew, TBC.
Na sasa tuangazie sekta ya elimu ambapo mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Stephen Kebwe ameagiza kusimamishwa kazi na kukamatwa kwa mkuu wa shule ya sekondari Madege iliyopo wilayani Gairo Mwalimu Disoile Mwegala kwa kukiuka maadili ya kazi ikiwa ni pamoja na kuwatetea walimu waliobainika kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi shuleni hapo.
Mkuu huyo wa mkoa ametoa maagizo hayo wakati wa kikao cha wadau wa elimu wa mkoa huo kilichokaa kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya elimu ili kuboresha viwango vya ufaulu. Tupate ripoti kamili kutoka kwake Praxeda Mtani.
Kikao cha wadau wa elimu mkoani Morogoro chenye lengo la kujadili changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya elimu, ambapo mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Stephen Kebwe anatumia nafasi hiyo kuwataka wakuu wa wilaya, wakurugenzi na maafisa elimu wa wilaya kuwa wakali kwa wazazi, walezi, watendaji kata na walimu watakaojihusisha na vitendo vinavyoweza kusababisha wanafunzi kukatisha masomo yao.
Mchukua hatua kuwa kali. Kwa nini kuwa kali kwa mambo kama haya? Why? Hili kwa kuwa wilaya nawaambia tutatafutana ubaya. Hili liko kwenu. Yale ambayo mnaona yanaleta shida leteni, kama hiyo polisi si ameenda kupiga chenga tuleteni. Kwa hiyo RPC, hao walimu mabaradhuli hawa mabaradhuli, nyinyi mnafundisha Kiswahili mnajua, si ndio? Hawa baradhuli leo hii wamo ndani. 12 jioni pata taarifa RPC rasmi. Lakini sheria inasema atafutwe kama ni mzazi au ni mlezi kwa njia yoyote ile, kwenye utoro, kwenye ujauzito, washughulikie wote, wazazi na walezi. Haya, kwa nini mnaacha? Ndio sababu vitu vinaendelea. You must be serious. Mkiwa kali mambo haya, mimi naambia huo utafiti hiyo hela utasevu, utajengea madarasa bora kwa utafiti. Chukueni hatua serious. That's all.
Kwa upande wake, afisa elimu mkoa wa Morogoro Mwalimu Joyce Baravuga akaeleza mikakati iliyowekwa itakayosaidia kuinua kiwango cha elimu mkoani humu.
Kuwasimamia kwa dhati waratibu wa elimu kata ili waweze kusimamia ufundishaji madarasani katika shule wanazosimamia, na pia kutoa majaribio ya kutosha mara kwa mara kwa wanafunzi wenye mtihani kitaifa, na pia kuendelea kuhimiza uchangiaji wa chakula cha mchana kwa wanafunzi wote ili waweze kupokea maarifa vizuri, na wakati mwingine kuwawezesha wadhibiti ubora wa shule ili waweze kukagua shule nyingi na wajengee uwezo walimu.
Nao wadau katika kikao hicho wakaeleza changamoto zinazopelekea kiwango cha elimu kushuka.
Na katika utafiti tunaona kwamba kiwango cha ushushaji wa elimu hii wakati mwingine umesababishwa na mimba za utotoni. Na mfano tumejadili sasa swala la mwanafunzi wa Mandege shule ya sekondari. Mwanafunzi huyu tumemhoji mara nyingi sana, lakini amepewa mimba na mwalimu. Lakini tumelalamika kwa muda mrefu katika vyombo, tumefika mahali kwa kweli nimeona niliseme hapa mkoani, na ninamshukuru mkuu wa mkoa leo hii hii ametoa maelekezo. Huyu mwalimu akamatwe leo na sisi tutatekeleza, na bahati nzuri ametoa mbele ya RPC maagizo haya. Lakini pia mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Mandege naye asimame kazi kupisha uchunguzi.
Leo tuko kwenye kikao cha tathmini ya elimu mkoa wa Morogoro, lakini moja ya changamoto tunazozungumzia ambazo zinatusababishia ufaulu wetu ukashuka ni kitu kama mimba, ukiacha na mengine mengi. Sasa kwenye halmashauri yangu ya mji wa Ifakara kumekuwa kuna cases nyingi za watoto wa shule kupatiwa ujauzito. Lakini hizi cases zimekuwa zikiripotiwa kwenye vituo vya polisi. Kuna kituo cha polisi pale Ifakara. Zimekuwa zikiripotiwa, lakini sasa wale watu kuchukuliwa hatua imekuwa ni tatizo.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.
Na turejee tena makao makuu ya nchi huko mjini Dodoma, ambapo Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda ameutaka Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Dodoma kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Rais Dr. John Magufuli za kupambana na rushwa na mafisadi wanaokwepa kulipa kodi. Pinda ametoa rai hiyo jijini Dodoma katika ufunguzi wa kikao cha Baraza la Umoja wa Vijana UVCCM, ambapo amesisitiza kushirikiana kwa pamoja ili kuiletea jamii maendeleo.
Ombe wote sasa in your own various careers, katika utekelezaji wa majukumu yenu kwa namna moja au nyingine, ningependa sana huyu mzee muendelee kukumbuka efforts anazozifanya ili tuweze kuona namna gani the youth itaendelea kuwa ni chachu, itaendelea kuwa ndio namna ya chama kung'ara.
Kutokana na positions za vijana mtakazokuwa mnazitoa katika kujaribu kuappreciate kazi ambazo zinafanywa na kiongozi wetu.
Wa Umoja wa Vijana UVCCM mkoa wa Dodoma Habil Chadabwa ameziomba halmashauri za mkoa wa Dodoma kuhakikisha fedha zinazotengwa kwa ajili ya kuwafikia vijana zinawafikia kwa wakati.
Kuna baadhi ya halmashauri zimetenga mamilioni ya fedha, lakini mimi binafsi kama mwenyekiti wa vijana ndani ya mkoa huu sina hakika sana kama zimetengwa, labda zimetengwa katika maandishi, lakini katika hali ya utekelezaji mimi ni kuombe mgeni rasmi utusaidie zitoke kwa vijana walengwa, maana sisi ndio vijana. Sidhani kama kuna vijana wengine wasitengeneze vikundi vyao huko wakasema ni vijana wananufaika. Vijana wa Dodoma tupo na tunahitaji kunufaika.
Kwa moja tuelekee basi mkoani Katavi ambapo wajumbe wa jumuiya ya serikali za mitaa ALAT mkoa wa Katavi wameridhishwa na miradi mitatu kati ya minne inayotekelezwa na serikali katika halmashauri ya Mpimbwe mkoani humo. Mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Katavi William Mbogo amesema miradi mitatu inaendelea vizuri isipokuwa mradi wa ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 10 kuzunguka mji wa Majimoto uliopaswa kutengenezwa kwa kiwango cha changalawe kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 240. Hosea Cheo anatujuza zaidi kutoka mkoani Katavi.
Wajumbe wa jumuiya ya serikali za mitaa mkoani Katavi wakikagua miradi mbalimbali ya maendeleo ya wananchi. Mradi wa kwanza umekuwa ni vyumba vya madarasa na wa pili umekuwa ni jengo la utawala la halmashauri ya Mpimbwe, ambapo wajumbe hawa walipofika katika mradi wa barabara wamestajabishwa na hali ya barabara hii.
Kwa mradi huu tulikuwa na mkataba wa milioni 224, lakini kwa bahati mbaya wakati tumetangaza utekelezaji umeanza, tukapata maelekezo ya serikali kwamba bajeti ya 18 19 itapungua kwa asilimia 14.65.
Kupunguzwa kwa bajeti ya gharama ya ujenzi wa barabara hii ya Majimoto kutoka shilingi milioni 240 hadi shilingi milioni 130 imewashangaza baadhi ya wananchi kuzunguka barabara hii.
Kwa kweli changamoto tumeipokea, barabara tumezipokea, lakini dukuduku letu bado barabara zifanyiwe mifereji na karavati.
Nafurahia kwa ujenzi huu wa barabara, ila kuna mapungufu ambayo tunahitaji mitaro, kwa sababu mitaro ndizo zinazoleta ubora wa barabara.
Nao wajumbe wa jumuiya ya serikali za mitaa kupitia kwa mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Katavi hawajaridhishwa na utekelezaji wa mradi huu wa barabara ya mji wa Majimoto wilayani Mlele.
Kwa kweli barabara ni nzuri, lakini haiwezi kudumu sana kama unavyoona maji tayari, mitaro. Tumesikia kuwa bajeti ilitengwa lakini ilipungua.
Kwa hiyo tuiombe serikali. Tunaona mambo kazi ni nzuri inafanyika, kufungua barabara ni kazi nzuri, lakini kazi ya kuziimarisha nayo ni kazi nyingine. Tunaomba wajitahidi sana, wanapotutengea fedha wasipunguze.
Ziara ya wajumbe wa ALAT mkoa wa Katavi imelenga kuhamasisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa ili kuboresha huduma za jamii nchini.
Inaumiza kwamba sisi ndio wenye shida sana na barabara, kwa sababu ni mkoa mchanga. Pamoja na matatizo yetu makubwa, sisi ndio tumepata pesa kidogo kuliko halmashauri mikoa yote, na kwa taarifa ambayo tunayo kuna halmashauri 11 zinatuzidi pesa kama mkoa. Kwa hiyo hili jambo kwa kweli binafsi sisi kama ALAT tunalaumu sana, kuanzia anayegawa fedha huko juu, kama ni mkurugenzi au sijui ni nani wa TARURA kule, tunamlaumu sana, mtendaji mkuu sijui nani. Inaonekana kwa kweli haangalii mahitaji na shida za baadhi ya maeneo.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Mmomonyoko wa maadili katika jamii pamoja na ukosefu wa elimu ya malezi bora kutoka kwa wazazi na walezi yanatajwa kuchangia kuongezeka kwa ukatili wa watoto nchini. Hayo yamebainishwa katika mafunzo ya wawezeshaji ngazi ya jamii mkoani Njombe yaliyohusisha mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ikiwemo Njombe, Mbeya, Songwe na Ruvuma, ambapo zaidi ya asilimia 60 ya matukio ya ukatili wa watoto yanatoka katika familia zao. Tatu Abdalla ana ripoti kamili kutoka mkoani Njombe.
Matukio ya ukatili kwa watoto yameonekana kuongezeka licha ya jitihada mbalimbali zinazofanywa na wataalamu na wadau wanaopinga matendo hayo. Maafisa maendeleo ya jamii ambao ngazi ya jamii Wamepatiwa mafunzo ya namna ya kukabiliana na matukio ya ukatili wa watoto kwa mikoa ya Njombe, Mbeya, Songwe na Ruvuma. Mkurugenzi msaidizi idara ya watoto, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Grace Mwanga amesema kuwa kwa asilimia kubwa jamii imejisahau juu ya kumhakikishia ulinzi mtoto, kitu ambacho kinapelekea watoto kufanyiwa ukatili majumbani.
Ukiangalia katika utafiti uliofanyika mwaka 2009 ulionyesha kwamba 60% ya watoto wa kike na wa kiume wamefanyiwa ukatili ambao ni chini ya miaka 18 wamefanyiwa ukatili wa aina mbalimbali. Aidha wamefanyiwa ukatili wa kingono ama wamefanyiwa ukatili wa kimwili ama wa kihisia. Hiyo ni hali ambayo inapelekea kwamba tunakuwa na taifa la watoto ambao hawako imara, hawana uelekeo. Kutokana na utafiti huo pia umeeleza kwamba ukatili huu unatoka kwenye familia. Aidha umefanyika umefanywa na mzazi au ukatili huu umefanywa na mlezi au umefanywa na mtu yeyote anayetoa huduma kwenye ile familia.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Njombe, Frenki Komba, amesema imani yake ni kuona mafunzo hayo yanasaidia kupunguza ukatili wa watoto.
Pamoja na uwepo wa sheria namba 21 ya mwaka 2009, tumeweza kuona mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Ni rai yangu kwenu kwamba miongozo hii pamoja na vijarida ambavyo tunakuwa tunaenda kukabidhiwa muda si mrefu, tutaitumia katika kwenda kuelimisha jamii iliyopo katika maeneo.
Pembeni ya mafunzo hayo, baadhi ya washiriki wamesema mmomonyoko wa maadili katika jamii ni chanzo cha matukio mengi ya ukatili wa watoto.
Ni utafiti hatujafanya, lakini kwa matukio yale ambayo tunashughulikia ambayo yanakuja ofisini, inaonekana tatizo ni kubwa, kwa sababu ni mara nyingi tunapokea matatizo na tunashughulikia.
Hali ya ukatili wa kijinsia kwa watoto kwa kweli, kulingana na takwimu, inaonyesha bado ukubwa wa tatizo upo, na sababu kubwa inaonyesha ni kwamba kutokana na jamii kutokuwa na uelewa, na kwa asilimia kubwa sana jamii kutumia mazoea pamoja na zile mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati ambazo zinaleta matatizo ya aina kama hii.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Na mtazamaji wa TBC1 na ripoti yake basi Tatu Abdallah kutoka mkoani Njombe ndio inatufikisha tamati ya awamu ya kwanza ya taarifa ya habari katika kipindi cha Jambo Tanzania. Awamu ya pili ni pale itakapotimu saa